Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwanza tunazidi kuendelea na darsa letu la tajwid. Tulisoma tukafika mahala tukasoma namna ya kuanza kusoma Qur'an, lakini tukafika kwenye masala ya a'udhu billahi na bismillah, tukafika katika masala ya bismillah katikati ya sura mbili. Namna gani nitakiwa mtu ambaye ni msomaji wa Qur'ani aelewe hili jambo na alitambue kwa umakini zaidi. Tukaeleza namna ya kupita katika mwisho wa sura na bismillah na mwanzo wa sura nyingine. Leo kwa mara nyingine nataka kwanza nisome Suratul Fatiha, Alhamdu, alafu wewe ambaye ni unafuatilia darsa hili, naomba utazame mdomoni wakati herufi zinatamkwa. Utazame mdomo herufi wakati tunazitamka insha Allah. Basi kwa kiasi chake na wewe utafaidika kwa namna moja ama nyingine insha Allah. Tukianza na a'udhu billahi, bismillahi na Suratul Fatiha, uanze kutazama insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hiyo ni Suratul Fatiha. Umeisoma? Fuatilia kwa kuangalia namna herufi tunavyozitamka kutoka mdomoni. Baada ya hapa insha Allah Mwenyezi Mungu atuafikishe, tutaendelea na darasa lingine, lakini sauti ama makamu ambayo tumetumia katika sura hii Suratul Fatiha ni makamu ambayo ni sika, lakini mwishoni mwishoni nikawa naingia kwenye bayati, alafu mwisho kule ndo nikarudi kwenye sika. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hili darsa. Wallahi ni darsa muhimu sana, na tutazidi kufahamishana nini kinachofuatia, lakini msione kwamba video inatikisika tikisika, ni kwamba natumia mkono tu kurekodia. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikisha, tutakapokuja kujaliwa kupata stendi ya kuweza kusimamisha hii klipu isiwe inacheza cheza, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atakuwa ametufanyia jambo zuri sana. Ila kwa sasa tuvumiliane hivyo hivyo insha Allah, na darsa litaendelea hivyo hivyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado sijarudi TZ, nikisharudi TZ darsa litakuwa kila siku insha Allah. Huku nipo nchi nyingine ambayo ni nchi ya Uganda insha Allah. Naomba Mwenyezi Mungu atuafikishe kwa baraka ya siku ya leo, basi na darasa hili liweze kufika kwa kila mtu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.